Wa Yanga Sports Club Engineer Hersi Al Saidi akiwa anapata picha pamoja na mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Gombani kushuhudia fainali ya Kombe la Muungano 2025. President, hongera sana.
Mzungu, mniache kidogo. Wewe mzungu, hebu niache kidogo.
Nikuache kidogo, nikuache upige picha.
Niambie.
Lazima nikupe hongera kwa kile ambacho umekifanya wananchi Yanga Sports Club. Inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo unaifanya kazi kubwa.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaweza kusema leo tunapata kombe letu la saba la Muungano. Ni achievement kubwa kwa klabu yetu. Tumekuja kwa heshima Muungano, ambao huu Muungano ndio unatufanya leo tuitwe Tanzania. Kinyume na hapo tungekuwa kabla ya Muungano tulikuwa na Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo ni historia kubwa, na waasisi wa muungano huu ni wanachama wa klabu ya Young Africans. Tunamzungumzia baba yetu, baba wa taifa Mzee Mwalimu Nyerere, lakini pia baba wa taifa hili la Zanzibar Mzee Karume. Hawa watu wawili wote walikuwa ni wanachama Young Africans ambao ndio walikuja kutuletea muungano mwaka 64. Kwa hiyo tunao furaha kubwa kwa mabingwa wa kombe hili kwa mwaka huu 2025. Tulikuja hapa, nafikiri watu wa Pemba na Zanzibar kwa ujumla, lakini hata sisi ambao tumetoka bara tumefurahia mashindano haya. Lakini mwisho ni pongeze sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunakuja kwenye facility kama hii ya Gombani, top class facility, ambayo niseme tu haijaja bahati mbaya. Imefanyika kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kwa kazi kubwa anayofanya kwenye sports, na leo tunakuja kwenye facility kama hii ambayo imeweza kuyabeba mashindano pamoja na challenge kubwa za mvua. Naamini facility hii isingekuwa na quality, mashindano yangekuwa magumu sana. Lakini tumeona mvua imenyesha, lakini soka limepigika. JKU wamekuja na game plan nzuri, wamefanya vizuri. Walizitoa timu kubwa na leo wamekutana na Kigogo ambaye ndo bingwa wa kihistoria wa mashindano haya, ndo alofanya maamuzi ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo niwapongeze pia JKU, niwapongeze wanahabari na alamsik.
Binuru.
Oye.